Wafalme au watawala ndio wanaozuia vitu. Ile eneo unaloishi, hao watawala wana tabia ya kutengeneza vitu ili kuzuia wanaoanzisha pale kupanda juu. Nimekwambia Danieli alipoomba maombi alifika, lakini majibu yalizuiliwa. Kuna watu wako hapa, kuna watu wananisikiliza, lakini majibu yao hayajafika, lakini majibu yao yamekamatwa kwenye ulimwengu wa roho. Hao ndio wanashughulika nao leo. Yale majibu yaliyowekewa marufuku kufikia, yakufikie kwa jina la Yesu aliye hai. Hata kama kuna kafara ilitolewa, Yesu Kristo alijitoa msalabani ili yeye ndiye awe kafara yetu. Kafara ya Yesu inatosha, na ndio maana maandiko yanasema damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Habili. I want to tell you, damu ya Yesu inanena mema kuliko kafara ya mbuzi, kuliko kafara za kuku, kuliko kafara za ng'ombe. The blood of Jesus inazungumza uendelee. Wamesema hauendelei, inasema unaendelea. Damu ya Yesu inasema unaendelea. Damu ya Yesu inasema unafanikiwa. Damu ya Yesu inasema unafanikiwa. Damu ya Yesu inasema unapona. Wamekupiga ugonjwa wa kichawi, hawataweza tena, kwa sababu damu ya Yesu inasema kwa kupigwa kwa Yesu huyu mtu amepona. Lazima uwe